Yaani nakosaga jibu. Yaani unakuta mtu ana kipaji vizuri tu. Yaani na akikionyesha watu hawapingi. Lakini haendi kukuti. Umenielewa? Yaani hafanikiwi kutokana na kile kitu chake.
Yaani kuwa na kitu, yaani kuwa na kitu, yaani hususan ni kipawa, kipaji ni kitu kingine, lakini kile kipaji kukufanya pia ujulikane sana, iko ni kitu kingine.
Kipaji.
Sio, umeelewa? Watu wengi wana vipaji,
We Abu anaimba bwana, yaani Abu jinsi anavyoimba sio kukaa pale. Umenielewa?
ndio maana nasema hivi, kuwa na kipaji ni kitu kingine na kuwa na nani una kwenye kile kipaji chako kwenda mbali ni kitu kingine. Ushaona? Yes. Kwa hiyo kipaji ni matokeo, yani sijui niseme nielezeje yani.
Kasaizi kwema, posa sawa.
Safi kabisa.
Taifa linajengwa na vijana na vijana wenyewe,
Sisi.
na jambo la maana kabisa linatakiwa lianzie nyumbani. Mimi kama mzazi nikachekecha, nimechekecha, nikasema hivi, inatakiwa tuhakikishe miundombinu yetu tunaisimamia vizuri. Nikachekecha, nikachekecha. Hapa kuna barabara haipitiki hapa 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 ambako tunatakiwa tuweke karavati, barabara haipitiki. Nikasema sisi tusiwe watu wa kuilalamikia lalamikia serikali. Tulisubutu tukashindwa, kwa sababu kabla hujaenda kuiface serikali, nini changamoto, nini inatakiwa ifanye? Inatakiwa kwanza sisi kama serikali husika tufanye jambo, tuwa motivate serikali kwamba mnatakiwa mfanye hiki tulichokianzisha. Kwa nilivyoangalia mimi pale, panawezekanika kurekebishika bila wasi.
Unapasemea pale Cape Town pale palipobomoka bomoka pale.
Ehe, panawezekanika kurekebishika bila wasiwasi wowote ule. Ila sasa inawezekanaje? Ndo anasema kidole kimoja akivunji chawa. Na mtu huwezi ukaenda kwa jirani bila kutokea kwako. Kwa hiyo mimi nikasema nianze na nyumbani hapa kwa vijana wangu na kusanya michango kwa ajili ya kurekebisha pale. Mimi nimejitolea.
Unajua watu wengi hawajui kwanza nini, hawajui haki zao. Yaani hata mwenyewe sijui haki yangu. Na ndio maana hata wewe unachokuja ukifanya hapa, yaani ni kwamba wewe haujui.
Mimi
Haujui. Unajua kwa sababu issue haujui unachokifanya.
najua ninachokifanya dogo dogo, najua ninachokifanya.
Unajua hao watu wa zamani hao wenye elimu za kikoloni wana vitu fulani hivi vya ajabu sana.
Ndio.
Sio, umeelewa? Zamani ilikuwa inawezekana kufanya hivi kwa sababu gani? Unakuta kodi.
Hii 2450.
Umeona sasa?
Ndio ulianza kuchangisha.
Unaona sasa kwamba huyu ana elimu ya kikoloni ya zamani sana. Watu wenye elimu za kikoloni za zamani.
Wewe unachangia barabara uchangii?
Mimi nimechangia sana. Yaani mpaka wewe umenunua bidhaa, umefanya kazi.
Umechangia wapi? Wapi umechangia? Wewe mpumbavu, yale mahitaji yako yale, toka hapa. Yale mahitaji yako, mpuuzi mmoja wewe, toka hapa.
Umeona?
Shenzi nini wewe?
Mambo kama hayo.
Sikiliza, huyu mimi nitadili naye. Wewe unachangia shilingi ngapi kwa ajili ya barabara ile?
Sisi tupo wote mimi na wewe hapa. Ehe, sasa wewe ungeanza ungezunguka.
Alafu
Huwezi kwenda kwa jirani kabla hujatokea kwako. Nimetokea nyumbani kwangu, ndio maana nasema lazima nianze na mambo yenu kabisa, nione mambo yanaendaje. Ndio maana nimeanza kukusanya nyumbani hapa, ninapata 2450.
sasa kwamba
Wewe unachangia shilingi ngapi ujenzi wa barabara? Acha kufokafoka, acha kuisema serikali. Huyu mpumbavu kisa kanunua sukari robo, nimeichangia serikali. Serikali umechangia familia yako mbwae.
umeona hawa ni watu wenye elimu za kikoloni. Sawa? Watu wenye elimu za kikoloni ambao nani kodi yao wanalipa kwa kichwa au kwa baskeli ndo hawa. Lakini sisi hizi Kila kitu tunachokifanya tunalipa kodi. Kila tunachokifanya unachokijua wewe. Yaani umeenda kununua mtumba, iwe Ilala Boma iwe wapi, umelipa kodi. Uwe umeenda kununua pipi, uwe umenunua vocha, uwe na hivyo vitu vyote hivyo. Kwa siku lazima utumie ni zaidi ya hata kama usiponunua nguo, utanunua vocha.
Kwamba ile kodi.
Umeenda kununua mtumba, hiyo kodi umelipia wapi?
Kwani ule mtumba umekuja tu umetoka mbinguni?
Ule mtumba ushalipiwa.
Ah, sasa kama unalipiwa, ngoja biashara iko hivi.
Ehe.
Mimi nimeagiza labda pikipiki au basikeli kutoka nje, si ndio?
Ehe.
Nimezilipia kodi. Kodi na ilivyo mimi pale ni kubwa. Wewe subiri.
Toka huko, toka. Balo moja la mtumba lenye pisi 100, mfano tu ule fulana zile wanazouza 500 500, lile zinakaa pisi 100. Sawa sawa. Lile ukinunua kwa 200,000, kodi yako 37,000. Sawa sawa. Mtu analipa pale 37,000, anatoa 237,000, anachukua mzigo wake anauleta wapi? Anauleta site. Anaanza kuuza, anauza 800 800. Au sio bwana wewe? Haya, 800 800, 300 yake anarudisha wapi? Anarudisha kodi. Wewe unasema eti nimelipia kodi, si ungeenda wewe China kununua.
Sawa.
Ungeenda wewe China kununua.
Vocha chukue. Vocha sinunue.
Vocha si unachukua kwa mawasiliano yako.
Ah, silipi kodi.
Kodi ipo unalipa wewe kwenye vocha.
Hamna VAT mule.
Acha upumbavu tena katika sehemu labda wewe nyinyi ujue, ndio maana nasema hivi, nyinyi ni vijana wa hovyo ambazo akili zenu hazifanyi kazi. Kama unasikiliza vizuri TRA, haya mapato ya simu. Ushai kusikia mapato ya simu yamevunja rekodi? Kuna jambo tunalifanya zaidi ya mabando? Kuna jambo tunalifanya bila kutumia mitandao?
Alafu ngoja. Ngoja.
Haya, ushai kusikia makusanyo ya simu yamevunja rekodi? Zaidi ya kusikia manispaa, sijui wilaya gani, sijui mkoa gani ndio umeongoza. Wewe ushakusikia mapato ya kwenye simu?
Labda hajaamua kusema.
Serikali haipati kitu, na ndio maana Kikwete alitaka kufuta kabisa watu watumie barua, kwa sababu hakuna chochote kinachoingiza kwenye simu.
Anitoke simu ije simu.
Mitandao hakuna kinachopata zaidi ya wao wenyewe tu.
Unanunua salio lako la 500.
We bwana mdogo, sikiliza, mimi usinipelekeshe pelekeshe.
Alafu lina expire hujatumia.
Barabara unachangia uchangii,
Ah.
Hapa kwenye barabara hapa.
Mimi labda tuseme hela sina.
unahama.
Sasa masuala ya barabara na kuhama nyumba inahusiana.
Unahama mjini gharama, mjini gharama. Kuna siku utakuja kuunguza taa yangu, utashindwa kulipa bure. Sasa wanasema hivi, ni heri ujiadhari na hatari kabla ya hatari kukufika.
Eti. Haya masuala ya tanio ya barabara na chumba nilicholipia mimi kodi.
Unahama.
Hivi ni kweli.
Kama unashindwa kuchangia ujenzi wa barabara, wewe utaweza kuchangia ujenzi wa chumba chako? Utaweza kuchangia ujenzi sasa hivi?
Sasa nichangie ujenzi wakati mimi
Haya, sasa hivi nasema hivi, rangi ya chumba chako mbaya, tunatakiwa tupige ya blue. Haya, toa hela tukapiga rangi ya blue.
ndo tunazungumza kwamba mimi hapa rangi nitanunua kama ya blue nataka labda 15,000, nitanunua 15,000, tunakatana kwenye kodi.
Ndio nishasema hapa. Ehe.
Au
Aha.
Ume
Kumbe wewe hela unayo, ila aya basi mimi sitaki watu wa binafsi. Wewe unahama, wewe mbinafsi.
wewe unataka nikupigia rangi nyumba yako?
Wewe mbinafsi. Wewe una binafsi, unahama.
mimi kwanza nilikuwa nasemaje? Kwa hiyo si hela ya ujenzi.
Wa barabara.
Watu wachange. Mimi nitajitolea nguvu kazi. Yaani kama kutakuwa
Kwanza tungechanga nguvu kazi wote sisi raia. Tungechanga kwanza.
nguvu kazi, yani kama
Je, mnanichosha? Nyie mnanichosha. Mimi ninachoona hivi. Nyie ni raia wa ku mbona unahama mimi kipiga chako?
Afya kwanza, afya kwanza.
Mbona unanitusi? Mimi afya yangu mgogoro.
Mimi sijakutusi.
Mimi afya yangu mgogoro. Mimi nasema hivi, nyinyi mnavyoonekana ni watu wa kupinga kila kitu cha maendeleo. Na nyinyi hamtaki maendeleo yaanzie na nyinyi. Nyinyi ameni kwangu. Muame.
Hapo sasa masuala ya kuhama yanakujaje?
Hampendi maendeleo.
Hatupendi maendeleo vipi karavati kama hivi?
Kwa sababu kama mngekuwa mnapenda maendeleo, hela hamna, mngenyanyuka tuongozane wote tukusanye hela tukajenge barabara.
Kwa sababu mule kwenye barabara bodaboda zinapita pale, zinaenda kulipa mafuta.
au
Wananunua mafuta na nini na nini na tunachangia nani hiyo.
Huyu ahame.
uwe ame.
Wewe ama, na wewe unahama. Wewe unahama eh.
Sasa mimi fanya.
Wewe ukasema eti utoi hela kwa sababu ya nguvu kazi. Mimi hapa natembea, natumia nguvu kazi.
Mimi si ndo nakusindikiza twende.
Nyinyi mnahama, sitaki. Mnahama.
Alafu kingine weka umeamua kujitolea usimwangalie mwenzio. Yaani wewe umeona umeamka, umejitolea.
Haya, ili haya, wewe Msomali. Wewe Mnyarwanda, wewe Mburundi.
Ah, mtz.
Haya, kwa nini unaniambia eti mimi nikijitolea nisiangalie? Kwa hiyo mimi ikitokea naandamana, wewe hutaandamana kwa sababu jambo litakuwa likuhusu. Mpumbavu akili na mwili wewe. Sisi kama Watanzania tunapolishikilia jambo letu wote tunatakiwa tuwe hawa.
Moja.
Wote tunatakiwa tuwe hawa.
Sasa wewe usinielewe.
Leo tunaanza na barabara, Kesho tunakuja na walimu ongezewe mshahara. Kila kitu kinaenda step by.
Step.
Sasa kama nyinyi mnakaa mnatukwamisha, hamtakiwi kuwepo. Na mimi kama Mtanzania mzalendo naanza kuwafukuza kwangu. Mnahama.
Hadi tukuchangia walimu tena.
Utakuwa una change ya 500 500 hapo. Ni change ya 500 500. Ndio unaenda kuchukua? Unahama. Kama hadi 500 500 unahama. Msifungue.
Fungulie.
Nishakwambia huku usio unakuja lakini.
Sasa hapo kuna shida gani hapo?
Wewe nishakwambiaga mimi nipigie simu nitoke nije nikufuate. Au ukija hapa tusikae. Huku mimi maskani nyumbani huku ndugu yangu.
Vai, kosa langu nini? Mimi nimekuja nimekupigia simu umetoka. Au mimi nimekuja nje kwenu pale? Umeniona mimi nimekuja nje kwenu? Mimi si nimekaa pembeni? Kwani mimi si
Mimi nakwambiaga huku usije, wewe ukija huku ni noma. Yaani wewe hutakiwi kuja huku kwa sababu huku nyumbani. Lakini sijui kwa nini wewe utakagi kunielewa.
eti ndo unanuna kabisa. Sasa unanunia nini? Acha mambo ya kununa nuna. Mimi kwanza mwenzio mimi nimekumisi. Nimekumisi nikasema hapa ngoja nichomoke niende kwa mpenzi wangu. Kwani kuna shida gani mtu kwenda kumuona mpenzi wake? Ah, wewe ulisema mimi nikija nisikufuate pale kwenu kwa sababu pale kwenu ndo kama hivyo. Sawa, mimi nimetulia pembeni, tena nilikuwa nimekaa pale kwenye kile kiduka kile. Ndo nikakutumia message toka nje. Sivyo umekuja tumeona. Ah, unaniambia eti mimi nimekuja sijui ni na nini. Mimi kwenu umeniona
Sasa hapa mjomba akipita.
hapa? Ah. Sasa sikiliza, huu mtaa wenu lakini mimi nazijua sehemu. Sio, unanielewa? Ndio maana nimekuvuta vuta kwa huku kidogo. We uone hata kama hii sehemu kidogo ina utulivu bwana, vaa apite mjomba wako, mjomba wako wapi bwana wewe? Alafu nikwambie tu kitu kimoja. Sawa bwana. Mimi na wewe ni wapenzi.
Mimi nimejitolea
Unaona maisha yangu yote kukulinda wewe. Eti mimi tena eti uje uniambie eti oh sijui akipita mjomba sijui akipita mjomba mimi ananihusu nini? Ah, huyo mahali yangu mimi anapokea nani kama sio huyo huyo mjomba?
Unaweza kuongea naye hapa saa hizi akakwambia toa mahali unaweza kuongea naye.
Ah.
Hivi unajua wajomba, mjomba ni mama.
Thubutu. Labda nikwambie kitu kimoja, nakupa hii historia fupi. Na nakurudisha nyuma sekondari mpaka primary school. Mtu ambaye alikuwa wakija viongozi, sijui kuna shule anatembelewaga na wazungu. Mimi ndo nachaguliwa na shule kwenda kuongea. Hata mwalimu mimi nachaguliwa na wanafunzi kwenda kuongea. Hivyo unaweza ukawa na confidence, na hapo nilikuwa mdogo, nina confidence ya kumface hivi mtu nikamwambia jambo lolote na akaelewa.
Wow.
Sasa kama nimewahi kufanya debate Kariakoo pale mbele za watu wote pale na zile chakala chakala zile, na wamenisikiliza, watu wameelewa. Sembuse mjomba mtu mmoja ataniambia mimi nini?
Kwa kumbe hamna haja hata ya kutafuta mshenga. Wewe mwenyewe peke yako unajitosheleza.
Najitosheleza.
Kwa apite yoyote hapa, yani akija mjomba, shangazi, sijui babu, bibi, mama.
Mimi siogopi mtu. Siogopi mtu. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kwanza najiamini kwa sababu mashwati yenyewe imelala. Ala! Hiyo ujue mimi mama, mimi namshukuru sana mama kwa sababu mimi mama ndo aliniambiaga, nakumbuka aliniambia, mwanangu usije ukapigana kwa sababu yani wewe hasira zako jinsi zilivyo, ukisema mnanilii hivi unamuua.
Kwa sababu mashwati.
Ala, ila siku ambayo mtu anakuja ananizingua mimi au anakuzingua wewe au anazingua mimi nipo, ala, ndo siku hiyo utakapoona kwamba mimi upande wangu wa pili upoje.
Lazima akae.
Ala, wewe unakuja kuniambia eti sijui mjomba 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 kafanya nini?
Lazima asalimu amri.
Mimi so siri vai, mimi nimekumiss kweli tena.
Mimi pia nimekumisi.
Sasa ambao kwa analetea eti umetoka umekasirika wakati umenimisi bwana. Au ulikuwa utaki au wewe huku mtaani, mimi ndo maana au huku mtaani una mtu.
Hata sina mtu lakini.
Oa nyewe shamba. Oa. Vipi sasa vichochoroni mnakaa huku nini? Naona upo na shoga yako au vipi? Wewe vipi boy wewe?
Ha?
Vipi sasa mbona unakuja mitaa ya watu nini unakaa na madada za watu mitaani kama hivi nakuaje? Eh? Oa, kaa chini wewe, unaniulizaje mimi nani wewe mshamba nini?
We nani?
Kaa chini boy.
We nani?
Wewe vipi kaa chini bwana.
Ha?
Kaa chini. Wewe usiongee chochote, sawa? Usiongee chochote. Mimi nilichokuwa nacho nini? Oa wewe nitakuzingua, Nitakuchomolea.
We nani?
Nitakuchomolea mboi.
Sasa ndo unanikwida sasa.
Tuliza mapepe, unakuja unatambatamba mitaa ya watu vipi sasa? Wewe ndo king'asti sana.
Sasa wewe unajua mimi huku nimekuja kufanya.
Eh? Wewe tulia wewe mshamba, enda kuwasha kibao sasa hivi. Ah, toa ulichokuwa nacho. Toa ulichokuwa nacho. Wewe usongee chochote demu. Na kukata na mkata na huyo. Toa ulichokuwa nacho.
Sasa mimi sina simu tena.
Wewe acha hapo bwana, sitaki taarabu.
Ah, yani wewe hujanielewa. Ndio maana nikasemaje? Sisi tungeongea kama wanaume.
Unaongea nini?
Sisi tunaongea kama.
Tunaongea nini? Si ndo tunaongea hapa. Mimi si ndo mwanaume naongea hapa.
Sasa wewe umenikwida sasa.
Wewe tulia hapa, umekaa na shoga yako tulia. Una shilingi ngapi?
Ah, mimi sina hela bwana hapa.
Una hela uongo?
Mimi sina hela.
Upo tu.
Alafu mimi si nimekuja tu kusalimu, ndio maana nakwambia tungeongea kama wanaume. Sasa wewe
Ndio tunaongea sasa kama wanaume, kaa chini sasa, usinipanikie sasa, kaa chini sasa. Kaa chini nitakubutua sasa hivi ujue. Mshamba nini unakuja mitaani afu una hela unakaa na simu tu fala wewe.
mimi na nauli tu ndio ipo ndo.
Kakaa tu mboye. Oe.
Vipi?
Baridi.
Mbona kama hivyo?
Wewe unatakaje?
Eh?
Wewe unatakaje?
Unajua unazingua.
Nazingua nini yani?
Unajua unazingua mwanangu, na kuangalia muda mrefu.
Mimi nazingua nini?
Na kuangalia muda mrefu unajua unazingua wewe.
Wewe shori nini? Wewe shoga yako anawaka huko, wewe unatakaje?
Eh?
Yaani wewe unaweza?
Kwani wewe unasemaje?
Ah, jaribu sasa kama unaweza.
Wewe unanionaje? Yaani wewe unaonaje na wewe unataka nini?
Acha ushamba wa.
Eh?
Yeah. Mbona shoga yako anaimba taarabu?
Oya, achana naye huyu, unaongea na mimi.
Ongea naye yani
Achana na huyu, ongea na mimi.
huo ndo kwao.
Ah, kwa unaziweza.
Alafu mbona kama lete kwanza hilo tamu.
Tambo gani?
Lete hiyo simu.
Nikupe simu wao.
Oya, tunazinguana.
Afu demu
Oya, tunazinguana.
baridi shika hapo.
Shika na wewe.
Ana mikazo.
Ha?
Shika. Unatingishwa kidogo na wewe unalegea legea, unatoaje simu sasa? Unamjua huyo watu simu.
Oh, huyo nani? Huyo mlamu huyo. Vipi?
Unazingua mwanangu.
Ah, lazima japishe kidogo shemeji uko sawa.
Kwa unataka kuchukua hela, uchukue simu, uchukue nini?
Ah, washamba wengine wanakuwaga matozi tu ila hujaacha mikazo yako vipi?
Ah, we, mimi naachaje kwa mfano? Basi tu miili tunakuwa tu watu, umri unaenda mbele lakini vitu vingine hatuachi.
Baridi bwana, mimi nilikuwa naingia skani nini nimeona mgongo wako nikana nitoe hai kwanza kidogo na mlamu.
Unaona tena. Fresh mwanangu.
Oa mlamu. Chekea mwanangu vipi?
Fresh.
Si unajela hapo?
Ah.
Baridi. Oa mida basi.
Fresh mwanangu.
Haina noma.
Nini sasa? Eh? Nini? Eh, mataratibu sio kazimia. Vipi? Vipi? Ashaondoka yule, arudi tena. Oh, mimi na mashwati, sabasoti, si vitu gani?
Ah.
Mimi na mzingo wa mtu yoyote anayekuja, mimi nakulinda bwana, unajua. Subiri kwanza. Zile mashwati zilipotea.
Sikia, labda nikwambie kitu kimoja vai. Mimi mama yangu kashanikataza ugomvi. Ah, kwa sababu anajua kabisa nikisema mimi nipigane nitakachomfanya mtu ni sio kitu cha kawaida. Umeona bwana? Hii inaweza nikapigana na mtu pale. Lazima yeye ndo atakayetoka majeruhi.
Sasa wewe subiri kwanza. Kulinda simu yako umeshindwa. Utaweza kunilinda mimi wewe? Kama kulinda hiyo simu yako umeshindwa. Lete simu umetikiswa kidogo, lete simu umetoa. Mimi si utaniacha kwa watu mwanangu.
Ah, wewe huku si kwenu? Huku si kwenu? Sasa.
Alafu mbona kama pressure bado iko juu?
Ah, mimi sina pressure yoyote.
Tutoke basi kidogo.
Eh?
Kama unaona huo unaogopa ogopa.
Ah, ndo tena nakwambia kitu kimoja. Usije ukaniita mtaani kwenu. Tukutane huko juu kwa juu.
Njia huku.